Sana nyinyi mlioamini katika neno lililopandwa ndani ya moyo wa mama yetu na hatimaye leo mkachukua hatua ya kufika hapa. Lakini washukuru pia wanenaji waliotangulia na watakaokuja kwa kutupa chakula cha ubongo kinachoweza kubadilisha mfumo wa maisha yetu na thamani ya familia ikaongezeka. Wa Mungu aliyekuja nyumbani kula chakula cha Bwana. Siwezi kuwa fundi hapa kwa sababu wako watu waliobobea. Yuko babangu wa kiroho Ndegi, yuko Apostle Mwingira hapa, yuko Apostle Maboya, Mgogo rafiki yangu. Sasa sina ujanja wa kuwa na maneno ya kuwahubiria, lakini naweza kuwa na stori za mtaani, kwa sababu nyinyi wanandoa wote mnakaa mtaani na mimi ndio nakusanya taarifa zenu. La kwanza, mtaani ni salama. Kwa hiyo tuko salama na tunaendelea kuwa salama kwa mapenzi ya Mungu. Lakini la pili, ningeomba sana tuendelee kumwita Mungu ili ugonjwa wa corona. Kuna ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini na mimi nimeoa na huu mwaka ni wa 9. Eneo moja ambalo huwa nalipenda ni la kusemwa vibaya, la kunenewa vibaya kwenye ndoa yako. Kama ya kwako haijawahi kunenewa hivyo, nataka nishare na mimi na wewe story ndogo tu kwenye ndoa yangu, alafu uone nafasi ya kwako kumlinda mwenzi wako pale ambapo ndugu, jamaa, marafiki wanapomsema na wewe ndio uliamua kusimama naye katika taabu na shida. Nakumbuka na watumishi wa Mungu watakumbuka, mimi sio wa kwanza kuchelewa kupata mtoto. Tuko wengi tuliochelewa kupata mtoto, na wengine mmenizidi, mlichelewa zaidi kuliko mimi. Lakini kuchelewa kwangu kupata mtoto nilisemwa na kila mtu, na mpaka siku moja mbunge mmoja akasimama bungeni akatamka ya kwamba mimi na mbegu za kike. Na kama kutukanwa, nafikiri mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliotukanwa sana kwenye kuchelewa kupata mtoto. Lakini pati moja nataka kuisema tu ni kwamba tumewapa jukumu wa kina mama la kwamba akiolewa mwaka wa kwanza haupasi kuisha, ukichelewa wa pili lazima wamepata mtoto. Ikifika miaka miwili, kuanzia ndugu mpaka marafiki wanaanza kuguna, na hata wale marafiki zake wakubwa wakibahatika kupata watoto wanakuwa wa kwanza kuanza kumkebehi mkeo badala kwa sehemu ya kumtia moyo. Katika mazingira kama hayo, nafasi ya mwanaume kumtia moyo mwenzi wake ni kubwa sana. Na ndio maana mimi siku zote kumwambia mke wangu Maria, mimi sijawahi kuona pahala ambapo mwanamke analaumiwa kwa jambo linalotoka kwa Mungu kuwa yeye hajalifanya. Maana yake ni Mungu mwenyewe kwa wakati wake akiamua kuwapa mtoto atawapa. Kwa kama kuna wanandoa hamjapata watoto, sio jukumu lako kumlaumu mkeo au mmeo, bali ni kutambua nyakati na majira ya Mungu kwa ajili ya kwa mtoto wenu. Wengi wamepigwa, sababu nafasi yangu imeniruhusu kushuhudia kesi nyingi.
Lakini wengi wameachika, na tena haijalishi kama ni ndoa za Kikristo, kwa sababu tu ya mtoto. Lakini wengi wao wakaamua kuishia kwenda kwa waganga wa kienyeji ili wakiamini ya kwamba watawawezesha kupata mtoto. Lakini mbaya zaidi, wengine wakaamua kudanganya na kupata wanaume au wanawake nje ya ndoa zao ili mradi atimize haja ya kuwa na mtoto. Naomba kurudia, mtoto ni mpango wa Mungu ndani ya familia yetu. Kwa hiyo niombe tena tuwape nafasi wanawake na kuwaheshimu, kwa sababu kwa majira yake mtoto atakapokuja atafanyika kuwa baraka katika familia. Mkifanya kwa bidii zenu, inawezekana mkampata mtoto kwa wakati ambao Bwana hakukusudia. Baadaye mtakuja kulaumu. Alafu sasa unakuta wako bize kwenye kutafuta pesa na watoto wanalelewa na house girl na house boy. Ndugu zangu, kupitia kongamano hili mbele ya mbeba maono yetu mama, nawaomba mwanaume na mwanamke washughulike kulea watoto wao wenyewe. Msiruhusu wadada watengeneze tabia za watoto wenu kwa ubizi wa kutafuta pesa. Sasa hivi kuna mambo mengi yametokea, sitaki kuyasema hapa, lakini idadi ya watoto wetu sio wa kike sio wa kiume wanaharibika sana kwa sababu muda wa wazazi kukaa nao haupo. Niwaombe, tunapofurahia ndoa hii, basi tufurahie pia na kugawana muda sawa wa baba na mama kumlea mtoto. Mwisho, niwatakie kila la heri katika ndoa zenu. Na kwa upande wa serikali, tunaamini tunapokuwa na taasisi imara inayoitwa ndoa, basi tunao jamii imara na hatimaye taifa lililo imara. Tutaepuka matumizi ya madawa ya kulevya, tutaepuka idadi ya wafungwa gerezani, tutaepuka watu wanaotukana watu kwenye mitandao, wezi na kila namna, kama taasisi inayoitwa ndoa itakuwa imara. Lakini taasisi inayoitwa ndoa ikiyumba, hata tukiweka magereza mengi kiasi gani, bado hayatatosha kuwakamata wahalifu wao. Naamini wote mnampenda Rais Magufuli ndani, wala sina shaka na hilo. Naamini wote mnamwombea heri, wala sina shaka na hilo. Lakini pia zaidi ya yote, naamini wote mmejiandaa kushiriki kwa namna yoyote ile kuwapata viongozi wema 2020. Mama Rwakatare ni mbunge, endeleeni kumwombea ili mchango wake uendelee kuwemo bungeni hata baada ya mwaka 2020, 21, 25, akayafanye mambo yaliyo mema. Lakini haina maana ya kwamba huko hamfai. Akipatikana mtu ana uwezo wa kwenda kwenye udiwani aende. Akipatikana mtu ana uwezo wa kwenda kwenye ubunge aende. Ila kwenye urais tuachie mpaka 2025. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi mkuu wa mkoa. Asante. Tumpigie makofi kiongozi wetu.